Sasa tugeuze dira hadi nchini Tanzania. Nchi hiyo inatimia wiki ya pili tangu ianze kutangaza takwimu za watu waliogundulika kuambukizwa virusi vya korona. Hatua hiyo imekuwa ikikosolewa vikali kuanzia nchini Tanzania kwenye na jumuiya ya kimataifa inayosema kwamba taifa hilo limekuwa likificha baadhi ya taarifa zake kuhusu janga hilo la korona. Mwandishi wetu George Njogopa na taarifa zaidi.
Mara ya mwisho Tanzania kutoa taarifa ya watu waliokumbwa na maambukizi hayo ilikuwa ni Aprili 29 na hadi leo inapofikia Mei 13 hakuna taarifa zozote zilizotolewa na serikali kuhusu watu waliofikwa na mkasa huo. Hadi sasa ni vigumu kubashiri idadi jumla watu waliokumbwa na maambukizi hayo wala idadi ya watu waliopoteza maisha. Makundi ya wanasiasa pamoja na wachambuzi wa mambo wamekuwa wakitupa lawama kwa mamlaka za kiutendaji, wakisema inachukua mwendo wa kinyonga kutoa taarifa kamili kuhusiana na mwenendo wa jumla maambukizi ya virusi hivyo, na wamekuwa wakikosoa kuhusu mipaka yake kuendelea kuwa wazi. Karibu mataifa yote jirani na Tanzania yamekuwa yakiongeza udhibiti katika mipaka yake, na katika siku za hivi karibuni kabisa mataifa hayo yameonyesha kuchukua hatua kubwa zaidi kwa kuwabana raia wa Tanzania wanaotaka kuingia nchini humo, hasa madereva wa magari makubwa wanaozuiliwa ama kuamriwa kufanyiwa vipimo vya lazima. Kumekuwa na madai kwamba huenda Tanzania imetenga wananchi washirika katika ukanda wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki kutokana na namna mataifa hayo yanavyochukua maamuzi yanayofanana katika kushughulikia kadhia ya janga hilo. Hata hivyo, madai hayo yalikanushwa vikali hivi karibuni na waziri wa mambo nchi za nje wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi, akisema tuhuma kuwa nchi hiyo imelegalega ama kujitenga katika mapambano dhidi ya korona siyo ya kweli. Kabudi amesema badala yake Tanzania ikiwa kama kiongozi wa SADC imetoa uongozi madhubuti katika kukabiliana na janga hilo kwenye ukanda huu. Naye waziri wa afya Ummy Mwalimu amekuwa akipuuzilia mbali taarifa zinazosema kwamba Tanzania inaficha taarifa za ukweli kuhusu maambukizi ya janga hilo.
Kama mnavyofahamu, hatukuweza kutoa taarifa kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini, taarifa za maabara, kutokana na kuwa sasa hivi tunafanya zoezi la maboresho ya huduma za maabara taifa ya afya ya jamii. Ndani ya siku chache kazi itakuwa imekamilika, na hivyo tutaendelea kutoa taarifa kwa umma mara kwa mara kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini Tanzania.
Hivi karibuni waziri huyo aliwasimamisha kazi maafisa wa maabara ya taifa na kuunda timu ya wataalamu kuchunguza utendaji wa maabara hiyo baada ya Rais John Magufuli kutilia shaka uwezo wa mitambo inayotumika kupima virusi hivyo vya korona. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.